Tumechoka eh? Kweli? Hebu nione basi kama hatujachoka. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi! Shusha tanga! Safari! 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 Mimi na Zanzibar! Zanzibar na mimi! Zanzibar mpya! Wanawake na ushindi! 2025. Kumbe kweli hamjachoka, asanteni sana. Ndugu makamu mwenyekiti wa ngome ya wanawake ACT Wazalendo Taifa Bimkunga, ndugu katibu wa ngome ya wanawake ACT Wazalendo Taifa Fatma Fereji, mwanamke ngangari kabisa. Si mmemwona alivyofanya kazi hapa? Hebu mpigeni makofi naye basi. Ndugu naibu katibu mkuu wa chama chetu, wageni wetu waalikwa, hasa kutoka BAWACHA, asanteni sana kwa kuja kwenu. Lakini vile vile wataalamu wetu Dr. Mzuri Isa na Dr. Victoria Lihiru, bila kumsahau kwa namna pekee, kwa sababu japokuwa hajatajwa kama mgeni mwalikwa, lakini kafanya kazi nzito, hasa kwa sababu yeye si mwanasiasa, mtangazaji wetu Salma Said aliongoza mjadala wa mwanzo. Lakini nyote mtakubaliana na mimi kwamba katika kutambua itakuwa utambulisho haujatimia kama sijawatambua wanawake wa chuma, Mama Awena Sinani Masud, Mama Zainab Ali Haji Pandu na Mama Zainab Omo, umepata jina jipya leo hapo. Lakini pia nawashukuru nyote washiriki wa kongamano hili kwa mapenzi na imani yenu na nidhamu, mkaweza kubaki hadi saa hizi. Asanteni sana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia siku ya leo tumeweza kuzima kiu ya ngome ya wanawake, wakafanikisha kongamano hili likafana na kupendeza namna ilivyofana. Kwa hivyo tunasema haya yote juhudi ni zetu, lakini taufiki ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah rabbil alamin. Sala na salamu zende kwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tumeshakaa muda mrefu, na mimi nikishika bomba huwa na hatari, mara najisahau. Najua watu pia tumekaa muda na tumechoka, lakini vile vile wengine kwa dhurufu mbalimbali hawajaweza kwenda kusali sala ya dhuhuri. Ni muhimu tukamaliza mapema kabla ya dhuhuri haijatoka, watu wakawahi kwenda kusali. Na kwa hivyo, la kwanza, mimi kwa dhati kabisa naomba niwapongeze sana kwa kufanikisha kongamano hili. Sote mashahidi, mimi hata dakika moja sikuona boring kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yanaendelea hapa. Lakini kubwa zaidi kuweza kuhamasisha wanawake Kutoka pembe zote za kisiwa cha Unguja wakaweza kufanya ukumbi ukapendeza namna ambavyo ulipendeza. Kongamano limefana na nawapongeza sana waliokuwa katika kamati ya maandalizi ya kongamano hili. Sisi kama chama tumefarijika na tumeridhika na kazi ambayo imeifanya leo. Ni imani yetu kwamba kongamano la Pemba litakwenda kufanya zaidi kuliko hili la Unguja. Ndugu zangu, maudhui ya kongamano yamesemwa kwamba ni wanawake na ushindi 2025. Sasa hapa kwanza nataka nimtoe wasiwasi Dr. Lihiro, sijui kama yupo au chatuaga, lakini ni muhimu kuweka sawa ili watusikiliza watambue ile sera ya jinsia ambayo ikaisoma hapa, sisi tumeanza kuitekeleza kwa kishindo, na hiyo ndio tofauti yetu na Chama cha Mapinduzi. Sera za makaratasi zisizokuwa na maana, ACT Wazalendo tunaonesha kwa vitendo. Nasema kwenye uongozi wa taifa kunatakiwa angalau 30%. Uongozi wa kitaifa wa ACT Wazalendo una watu 7, wawili ni wanawake, ni 29%. Takriban imekwenda kugonga kwenye 30%. Kwa maana tuna kiongozi wa chama na tuna naibu katibu mkuu wa chama kutoka bara wanawake. Ukiondoa hapo, ukija katika nafasi za manaibu katibu wakuu wako wawili, mmoja mwanamke mmoja mwanamume, 50 kwa 50. Ukija katika makatibu wa idara, tuna idara 5. Kila idara ina katibu na naibu katibu. Kwa hivyo jumla yao katika idara 5 watakuwa ni wangapi? 10. Katika 10, watano wanawake, watano wanaume, 50 kwa 50. Na ili labda watu wakadhani labda tunafanya propaganda, ni wataje kwa majina hao watano. Tunaye mwanamke jasiri shupavu Pavu Abdalla Juma kutoka hapa Zanzibar. Tunaye Dr. Nasra Nassor kutoka Zanzibar. Lakini pia tunaye Shangwe Ayo kutoka bara. Tuna Recho Kimambo kutoka bara. Na tuna Mwanaisha Mdeme kutoka bara. Watano kati ya 10. Ukija kwenye bodi ya wadhamini, wanawake wametuzidi wanaume. Inabidi wanaume tuunde idara kutetea haki zetu sasa katika bodi ya wadhamini. Mwenyekiti wake ni mwanamke na wajumbe zaidi ya nusu ni wanawake. Baraza kuu ni hivyo hivyo, kamati kuu ni hivyo. Ukija kwenye watendaji wa ngome, achilia mbali ya ngome wanawake, tuna ngome 3. Makatibu wa ngome wawili kati ya watatu ni wanawake. Kwa hiyo nitaka niweke wazi kwamba inatekelezwa kivitendo. Ukija katika baraza la mawaziri vivuli la bara na la Zanzibar, wengi walifanya hesabu wakazungumzia wasemaji peke yake. Sisi hatuendi hivyo, tunahesabu wasemaji na naibu wasemaji kwa sababu wote wanashiriki kwa hadhi sawa. Kwa upande wa bara ni takriban 50 kwa 50, na kwa hapa Zanzibar ni takriban 60 kwa 40. Kwa hivyo hilo tunawekea wazi lifahamike. Lakini maudhui ya kongamano ni wanawake na ushindi 20. Sasa haya ni hatua ya sasa tunakokwenda, na huu ndio ujumbe wangu kwenu. Mnaweza kukiambia sana chama, kwa maana mkidhani chama ni vikao vya maamuzi, Lakini kazi hii inaanza kwenu nyinyi wenyewe wanawake. Na niseme mara nyingi adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Mnapambana sana kutaka haki zitambuliwe na maamuzi yafanywe kisera, lakini wanaopiga kura ni wanawake. Mara nyingi utakuta wanawake wanawapiga vita wanawake wenzao. Au uongo jamani? Kwa hivyo mimi ninachosema, kazi inaanza kwenu nyinyi wenyewe. Lakini jamani, hapa mimi sijakuwa mshiriki wa kuwepo tu kwamba nipo jina hapa. Nimefuatilia kila kitu. Katika mjadala wa mwisho hapa ulioongozwa na Shuena, alimuuliza nadhani Halima au alikuwa wa Bawacha, alimuuliza tofauti ya kiongozi bora na bora kiongozi. Ulikuwa ulijibu wewe na alijibu vizuri dada yetu wa Bawacha. Sasa hoja yangu nini katika hili? Unaweza ukapiga kelele sana kwamba unataka usawa na wanawake, lakini usituletee mwanamke bora kiongozi, tuletee mwanamke kiongozi bora. Mimi sina wasiwasi. Narudi tena kwenye maudhui, wanawake na ushindi 2025. Mimi sina wasiwasi, tukijaliwa biidhnillahi taala, Rais wa Zanzibar Oktoba 2025 ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Sasa atapounda baraza lake la mawaziri, kikawaida jua kwamba mimi ni mshauri wake, lakini mshauri wake kwenye chama kama makamu mwenyekiti. Huko nitakuwa sio mimi, kwa sababu huko kazi hii wanaoshirikiana kuunda baraza la mawaziri ni yeye na makamu wake wawili wa rais. Mmoja makamu wa kwanza wa rais, sijui kama atakuwa bwa mdogo, utaleta mwingine, shauri yao wenyewe Chama cha Mapinduzi. Lakini naamini kwa sababu rais anatoka ACT Wazalendo, makamu wa pili wa rais atatoka ACT Wazalendo. Kwa hiyo atashirikiana naye. Lakini huku kwenye chama niliko mimi nitatumia ushawishi wangu wote kuhakikisha baraza la mawaziri linazingatia sera ya jinsia ya ACT Wazalendo, sababu ndio kazi yetu katika chama, ama sivyo? Kusimamia sera za chama katika serikali. Na ndio maana tunasema siku zote wasidhani hii kazi tunayoifanya, maana tukiwasema hununa, utakuta mtu safura zimemjaa uso kama papai. Tunamwambia haya hatuyafanyi kwa sababu labda serikali mnaiongoza nyinyi na hata hamkuchaguliwa. Haya kila siku hata mwenyekiti anawaambia serikali itaongozwa na ACT Wazalendo na bado ACT Wazalendo itafanya kazi ya kuisimamia serikali yake. Kwa hivyo na hili la sera ya jinsia tutalisimamia. Kwa hiyo mimi nakutoeni wasiwasi kwa niaba ya chama. Mpira uko kwenu wanawake. Mkenda mkipigana vita wenyewe kwa wenyewe, msije mkatulaumu sisi. Na kuombeni, katika pointi moja nimeipenda sana, kaisema hapa Dr. Lihiru na kairudia kwa nguvu zaidi Dr. Mzurisi, kwamba hivi viti maalum vimekuwa fitna kubwa sana. Na alichosema kama tutakuwa kweli nafsi zetu tunajua kama ni sahihi. Ikifika wakati wa uchaguzi, na sio wakati wa uchaguzi, maanake wanawake saa zote viti maalum imekuwa ndio ajenda. Imekuwa badala ya kutuunganisha inatuletea makundi, wanawake wenyewe kwa wenyewe.
Sasa nguvu moja ya kuizima hii ni kuhakikisha mnaleta wagombea bora wanakwenda majimboni, mnaingia katika serikali ya Rais Othman Masoud kwa viti kutoka majimboni. Tumeelewana? Sisi moja ambayo tunahakikishia chini ya uongozi huu wa sasa hivi wa ACT Wazalendo, yale mambo ya mtu kuwa na watu wake mfukoni hayatakuwepo. Sisi mtakavyoamua tutaheshimu huku juu, tutalisimamia hili. Sasa nimesema ya kutosha kuhusu wanawake, nadhani shughuli itakuwa haijafungika tukizungumza wanawake tu tusipeleke salamu. Au mnasemaje? Au mnasemaje? La kwanza, chini ya maudhui ya wanawake na ushindi 2025, nimwambie bwa mdogo, unapoteza nguvu bure kupambana na akina Jussa. Watakao kutoa Ikulu 2025 ni wanawake, ama sivyo? Naomba nisikie tena nikipeleka salamu kwa bwa mdogo, usihangaike na kina Jussa na kina Bimani na kina Othman Masoud. Watakao kutoa Ikulu wakakurejesha ulikotoka sababu hukuchaguliwa ni wanawake wa Zanzibar. Hebu wanawake mko tayari? Nyanyukeni, nyanyukeni kwenye viti nione kama mko tayari. DJ peleka salamu.
Mamlaka kamili ACT yetu bila madhubuti. Zanzibar, Zanzibar, mamlaka kamili ACT yetu bila madhubuti. Kwa mamlaka kamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshikamano. Kwa mamlaka kamili, haki na maridhiano.
Tuko tayari? Asante sana. Kwa hivyo salamu zangu moja nazompa. La pili katika salamu nimwambie, huku kwetu tumejaza na wengine walisha expire. Kwa hivyo wewe ukichukua wale expire, tumekupa sisi, hatuna bidhaa expire huku. Huku kwenye ACT Wazalendo hakuna store ya kuweka expired products. Kwa hivyo takataka zote chukua, takataka zote, takataka zote. Sisi tutakuonyesha wakati wewe unachukua expired products, sisi tunazalisha bidhaa mpya, brand new. Mnajua shida ya kuzoea uongo, maisha unaishi kwa uongo. Maanake nyinyi wenyewe mmeona alivyoadhirika, hamjaona? Unatoa kadi za makaratasi zina QR code. Tangu lini ACT Wazalendo tulikuwa na kadi za karatasi zina QR code?
Unapiga muhuri unasema ACT Wazalendo mkurugenzi taifa. Tangu lini ACT Wazalendo ina mkurugenzi? Sasa shida hii. Lakini wengine walioathirika, nyinyi mmeziona picha, wamekwenda kuvalishwa nguo za zambarau, ndani wamenyanyua mikono, aibu ziko kwenye kwapa. Aibu ziko wapi? Maskini roho yako bwa mdogo.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, wanangu, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa piga makofi.
Mimi namwambia siku zote bwa mdogo, wewe hapa hukushinda, uliletwa kwa mbeleko ya Magufuli. Mbeleko hiyo haipo tena 2025. Kwa kura nchi huongozi, na usijidanganye na njama zako zote tunazijua. Nikwambieni siri iliyokuwepo ndani, kwa takwimu zao wenyewe na kwa waraka ambao tunao, uchaguzi wa mwakani hawa wana nakisi ya kura 120,000. 2015 tulitamba sana, mnakumbuka, tulishinda kwa kura 24,232. Lakini mwakani hivyo wanavyozungumza, wanahaha kutafuta kura 120,000. Tunamwambia bwa mdogo, wewe unahesabu hiyo, sisi tuna mara mbili ya hizo. Kwa sababu gani? Na hii nakwambia hii, hakuna sababu ya kuwa na hofu. Huyu keshamalizika, huyu kwa sababu nakwambia sisi tunakwenda kufanya kazi yetu, lakini asichokijua, na hiki niliwahi kumwambia na namrejelea leo tena, kwamba hatakiwi zaidi ndani ya chama chake cha Mapinduzi kuliko hata ndani ya ACT Wazalendo. Kwa hivyo wapanga mikakati wake, wataalamu wake, wanasiasa wake, mchana wanamwendea kumdanganya, usiku habari zote wanakuja kufanya kazi na Vuga ACT Wazalendo. Na najua mnatutafuta sana, maanake wanasema wanatufuatilia nyendo zetu, wanakutana nao wapi? Sisi samaki hafundishi kuogelea baharini. Kwa hivyo msihangaike, mtahangaika sana. Tunajua namna gani tunawafikia, tunafanya kazi kwa pamoja baina yetu sisi na CCM waliomchoka, waliosema huyu arudi kwao 2025. Na biidhnillahi taala, neno langu la mwisho la kufungia, wanawake wa ACT Wazalendo, kuanzia hapa mkitoka kazi ni moja tu, ushindi 2025. Na kutoeni wasiwasi biidhnillahi taala, huyu tukijaliwa hapa hana safari tena, kapata alipopata kwa sababu ya mbeleko. Mbeleko imekatika, Mwenyezi Mungu kaikata. Na namwambia asihangaike na Pemba, wewe unahangaika, maneno ya Waswahili wa Zanzibar, utakuja kuikosa Kibweni kwa kuitaka mtoni.
Urongo wa kukudumu cha urongo. Wabaya zake katika mtandao waliseleki.
Atakuja kuikosa Kibweni kwa kuitaka. Unahangaika Pemba, Pemba huipati na Unguja imekutoka. Wanawake mko tayari?
Wanawake wa ACT mko tayari? Hebu waliokuwa tayari mkono juu. Na kwa salamu hizo natamka rasmi kongamano hili zuri lililofana, nimelifunga rasmi hadi tutapokutana Pemba tukijaliwa. Asanteni sana.